Kesha la asubuhi, Juni 25. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na upekee wa maisha yetu mikononi mwako. Tunasema asante kwa namna ambavyo unatujali, asante kwa namna ambavyo unatulinda, asante kwa namna ambavyo umeendelea kutuchukua katika mikono yako kama watoto wako wa pekee. Jina lako litukuzwe sana. Tunapoenda kujifunza somo hili asubuhi ya leo, tunaomba Roho Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi, akatufundishe kuyaelewa haya tujifunzavyo. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe, katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema ufufuo wa pekee. Danieli sura ya 12 aya 2 inasema, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Ni usiku wa manane ambapo Mungu anadhihirisha nguvu yake kwa ukombozi wa watu wake. Jua huonekana likiangaza kwa nguvu yake, ishara na maajabu hufuata kwa mfuatano wa haraka. Waovu wanatazama kwa hofu na mshangao tukio hilo, huku watakatifu wakiona kwa furaha kubwa ishara ya ukombozi wao. Kila kitu kwa asili kinaonekana kana kwamba kimepoteza mwelekeo wake. Mito inakoma kubujika, mawingu mazito na meusi yanakutana na kugongana. Katikati ya mbingu zilizojaa hasira, kuna eneo moja la wazi la utukufu usioelezeka, ambapo sauti ya Mungu inakuja kama sauti ya maji mengi ikisema, imekwisha. Ufunuo Yohana sura ya 16 aya 17. Sauti hiyo inatikisa mbingu na dunia. Kuna tetemeko kubwa la nchi ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile. Jinsi lilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Ufunuo Yohana sura ya 16 aya 18. Dunia yote inanyanyuka na kuvimba kama mawimbi ya bahari. Uso wake unavunjika, hata misingi yake inaonekana kutoweka. Makaburi yanafunguliwa, na wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Danieli 12 aya 2. Wote waliofariki katika imani ya ujumbe wa malaika wa tatu wanatoka kaburini wakiwa na utukufu, kusikia agano la amani la Mungu na wale walioishika sheria yake. Wale waliofariki katika imani katika ujumbe wa malaika watatu wakiishika Sabato walitoka katika makaburi yao yenye vumbi. Na hao waliomchoma, Ufunuo wa Yohana sura ya 1 aya 7, wale waliomkejeli na kumdhihaki Kristo katika maumivu yake ya mauti na wenye nguvu zaidi waliopinga ukweli wake na watu wake, wanafufuliwa ili kumwona katika utukufu wake na kuona heshima iliyowekwa kwa waaminifu na watiifu. Sauti ya Mungu inasikika kutoka mbinguni ikitangaza siku na saa ya kuja kwa Yesu na kutangaza agano la milele kwa watu wake. Na wakati baraka inapotamkwa kwa wale waliomheshimu Mungu kwa kuitunza Sabato yake takatifu, kutakuwa na kelele kubwa za ushindi. Hii ni Juni 25, mada inasema ufufuo wa pekee. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.